ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم المصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ويقول سبحانه: لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال سبحانه: الله ولي الذين آمنوا والذين كفروا لا مولى لهم. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ndugu zangu, ikiwa ni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tushukuru neema zake wala tusizikufuru, tuyawache aliyotukataza na tuyakimbilie yale aliyotuamrisha kuyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu anasema, na kwa hakika tutakujaribuni kwa hofu, njaa na kukatikiwa mali na nafsi. Lakini mwisho akasema, wabashiri sabirin, na uwabashirie basi wale watakaokutwa na mitihani mizito wakasubiri, wale wanaopata msiba wakasema kwa hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu anasema hao ndio ambao Mwenyezi Mungu huwashushia rehema zake na hao ndio walioongoka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, sema ewe Muhammad, kuwaambia umati wako, sema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, haliwezi balaa lolote kutufika isipokuwa Mwenyezi Mungu katuandikia. Huwa maulana, yeye ndiye Mola wetu, yeye ndiyo mlinzi wetu, yeye ndiye wakili wetu. Wa ala Allahi, na hakika kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkalil mu'minun, wajiegemeze wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Na akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu waliyul ladhina amanu, kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mwenza wa wale wanaomwamini, wale wenye imani wanaegemeza mambo yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale wasioegemeza mambo yao kwa Allah basi hao ni makafiri, na hawana msimamizi, hawana mwangalizi, hawana atakaye walinda watu hao. Ndugu zangu, kwa aya hizi tuangalie hali ya mu'min kwa maisha tuliyo nayo na nini uelewa wa dunia kama anavyoielewa mu'min wa kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyotangulia kuisoma anatuahidi walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal-anfus wath-thamarat.
Na kwa hakika tutakuonyesheni, na kwa hakika tutakujaribuni. Dunia, ndugu zangu Waislamu, sio mahala pa starehe. Tunapohangaika na kuzihangaisha nafsi zetu kujaribu kuitafuta starehe ya dunia, ndipo ambapo tunapoyakosea maisha na ndipo ambapo tunakosea kuzishukuru neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kuzipata. Ikhwani fillah, ad-dunya kulluha masaib, ad-dunya ala hadha khuliqt, dunia yote imejaa misiba na dunia imeumbwa kwa sababu ya masaibu. Haya mabalaa na mfumo mgumu wa maisha na kadhalika na mitihani tunayokutana nayo ndiyo sababu ya kuumbwa dunia na ndiyo sababu ya sisi kama wanadamu kuwepo juu ya mgongo wa ardhi hii. Ndugu zangu, pale tunapotaka kuigeuza dunia kama pepo, pale tunapotaka tuishi duniani tukistarehe, ndipo tunapokosea mwelekeo na ndipo tunasahau sisi wanadamu au mtu ameumbwa kwa sababu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba na kutuleta ulimwenguni ili tujaribiwe. Tupo katika mitihani. Ajabu ni kwamba mwanadamu anaona mitihani katika ulimwengu huu kama vile haimuhusu. Anataka mwanadamu aishi maisha ya peponi akiwa duniani. Ndipo tunapokosea mwelekeo na watu wakaingia katika makosa makubwa baada ya kufikiri kwamba hapa duniani tumefika. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Unapokuwa hapa duniani kaabiru sabili, ni kama vile mpita njia. Lakini ukijiona umefika duniani, ndipo utakotaka kuigeuza dunia yako kuwa pepo yako. Ad-dunya mal'unatun wama fiha illa bidhikrillah. Dunia, ndugu zangu, imelaaniwa na kila kilichomo isipokuwa kwa wale wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wakafanya mambo mema, wakasubiri kwa mitihani inayowafika, wakawa wakitenda mema, hao ndio watakuwa na nafasi ya kuiona dunia na ubaya wake. Lakini kwa yule ambaye anaweza kufikiri kwamba anayeweza kuigeuza dunia kama pepo, huyo ataishi maisha ya kuhangaika, ataishi maisha ya kutamani. Anasema msemaji, ad-dunya darul mamar, dunia ni nyumba ya machungu. Dunia sio sehemu ya starehe, dunia ni sehemu ya machungu. Kila siku, kila uchao, lazima kuna matatizo yanakutokea, kuna mtihani unakufika, kama sio leo, kesho. Kama hukuona kwako, utauona kwa mzazi wako. Kama hukuona kwa mzazi wako, utauona kwa jirani yako. Dunia imejaa mitihani na machungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, walanabluwannakum, na kwa hakika tutakujaribuni. Ndugu zangu, anasema msemaji, man wahaba nafsatun lidunya lan tutihi dunya illa qit'atun min al-ardi liyudfan, yule ambaye atakayeweka vipaumbele vyake vyote kwenye dunia, ikawa dunia dunia na yeye anataka aitengeneze dunia yake, akili yake imeishia huko, basi dunia haina cha kumpa isipokuwa kipande kidogo sana cha ardhi ambacho yeye atazikwa. Ndio dunia itakachompa, hakuna ziada.
Ndugu zangu, mmoja katika wafalme wenye nguvu sana alipokaribia kufa aliwaambia watu wake, fanyeni mtakavyofanya, baada ya kuniosha na kuniswalia, mkishanifunga sanda, hakikisheni mikono yangu inatoka nje ya jeneza ikiwa iko wazi. Kwa sababu gani tufanye hivyo? Akasema ili watu wajue kwamba juu ya milki niliyopewa na Mwenyezi Mungu, juu ya ufalme mkubwa niliyokuwa nao, nimeondoka mikono mitupu, nimeondoka sijabeba chochote. Mmoja katika wazee alikuwa akiugua katika tandiko lake la mauti, akamwambia mwanaye, tafadhali na kuomba sana, siku mkimaliza kuniosha, wakati mnanivisha sanda, naomba univalishe soksi, nivalishe tu soksi basi. Wakafanya kweli alipofariki. Walipomaliza hapo, anataka kumvisha soksi baba yake, viongozi wa dini wakamwambia hapana, haiwezekani, haiwezekani, si katika nini, si katika mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo ziweke pembeni hizo, hazina maana tena kwake. Baada ya kwenda kuzika, kumbe yule mzazi alimwachia barua imamu. Wamemaliza kuomba dua, akamwambia bana, barua hii aliniachia baba yako kabla hajafariki. Ndani ya barua ameandika, mwanangu, umeona hata soksi tu nilizonunua kwa pesa zangu watu wamekataa nisizivae. Elewa kwamba na wewe utaondoka kama mimi. Kuwa mwema kwa watu, tenda wema kwa watu, huna utakachoondoka nacho. Ndugu zangu, kama kuna vitu ambavyo leo vinatuhangaisha, kama kuna vitu ambavyo leo tunatamani, basi tunatamani sana maisha mazuri ya furaha na starehe. Lakini katika ulimwengu tulio nao, usithubutu kumtamani mtu, usithubutu kumuona mtu ananeemeka ukasema huyu minal faizina. Si kweli. Katika ulimwengu huu tulio nao hakuna aliyetimiza furaha. Unaweza kumwona mtu anatembea kwenye gari la kifahari, ana jumba la kifahari, ana watoto, ana kila kitu. Usifikiri kwamba yule hana dhiki, usifikiri kwamba hana tabu, usifikiri kwamba anajiona amekamilika. Hapana. Pengine akikaa na wewe akakusimulia matatizo aliyonayo, utasema bora mimi, utasema bora mimi. Nikishakula nikashiba, nimefanya kazi, nimetafuta riziki yangu, nimepata, nimekula, tena nimekula chote nilichokipata siku hiyo. Nikiweka kichwa kwenye godoro namna hii, tayari usingizi na ndoto zinakuja. Lakini yule anayelala kwenye kitanda cha futi 7 kwa 7, ana chumba kikubwa, ana AC, ana TV limeganda ukutani, utafikiri ukuta, ana kila kitu, maskini hawezi kuupata usingizi mpaka aende India. Kuna watu wanaofuata usingizi Nairobi, kuna watu wanaofuata India. Wewe ndugu yangu, ukishamaliza kazi zako, ukala chakula chako kwa neema za Mwenyezi Mungu, ukaswali sala yako ya Isha, ukarudi nyumbani, kinachofuata hapo ukiweka kichwa tayari. Kuna mtu analipa mamilioni ili aende akaupate usingizi. Kwa hivyo ndugu zangu, tujue kwamba katika ulimwengu huu tulionao, kama huna mali, una afya, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya ulionayo. Kama una mali, basi Mwenyezi Mungu kakupa mali, lazima kuna mtihani unao mwingine.
Kwa hiyo asiyekuwa na mali hana afya, mwenye mali hana afya, asiyekuwa na mali anaitamani mali, mwenye watoto anatamani asingezaa kwa ukorofi na matatizo anayosababishiwa na watoto wale, lakini asiyekuwa na watoto analia, ya Rabbi, ningepata hata kamoja. Ndiyo mfumo wa maisha, hakuna mwenye starehe ulimwenguni. Ad-dunya darul mamar, dunia ni nyumba ya machungu, nyumba ya mitihani. Lakini kumbuka, ukiikumbuka jana yako, ukiikumbuka jana yako, huwezi kuwaza kesho yako. Ukikumbuka matatizo yaliyokufika, halafu Mwenyezi Mungu akakuondoa kwenye matatizo yale bila we kutarajia, ukajikuta umeondoka kwenye masaiba uliyokuwa nayo bila kujua namna gani nini kilichotokea. Ukikumbuka hayo kwamba Mwenyezi Mungu ambaye aliniondoa kwenye matatizo ya jana, basi hawezi kushindwa kunilinda na kesho. Watawakkal ala Allah, na uweke ujitegemeze kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo yako yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuleta hapa duniani kuja sisi kustarehe. Anasema msemaji, inna Allaha inna rabban kafaka bil ams hatman sayakfika ghadan, yule Mola aliyekutosheleza jana, basi huyo huyo bila shaka atakutosheleza na kesho. Kama ndugu yangu Muislamu utakaa una mawazo, utakaa una fikra, sijui maisha haya tutayapelekaje, sijui nini ambacho kinaweza kikatokea, hebu mkumbuke Mwenyezi Mungu, yule ambaye jicho lake wewe hulikwepi hata sekunde moja. Vipi anakusahau? Vipi anakusahau? Ikiwa Mwenyezi Mungu anamruzuku sisimizi, mdudu chungu yuko chini ya jabali, tena kwenye jangwa na usiku wa kiza, anamuona na anamfikishia riziki yake. Wewe mwanadamu unahangaika na nini? Anasema Allah katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam, e mwanadamu, khalaqtuka lilibada fala talab, kwa hakika nimekuumba kwa ajili ya ibada, usifanye mchezo. Wa dhamantu laka rizquk fala tatab, na nimeshadhamini riziki yako wewe, usipate shida. Fanya tu zile asbabu na Mungu anakuruzuku. Wacha viungo vihangaike kuitafuta riziki, lakini mwenye kuruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukasimia wewe, basi Mwenyezi Mungu atakushushia baraka zake. Na kama hukuridhika, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika hadithi al-Qudsi kwamba utahangaika, utatembea, utavuruga kama vile mnyama mkali mwenye njaa anavyohangaika porini, na hutopata isipokuwa alichokupangia Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo yanayotusumbua leo, kuona kwamba sisi ndio tunaoitafuta riziki. Hapana, sisi tunapewa riziki, zile ni sababu tu. Na mbaya zaidi, kile ulichopangiwa wewe unaweza ukakigeuza mwenyewe kikawa haramu. Unaweza mwenyewe shilingi 2000 au shilingi 20,000 uliopangiwa kuipata, Mwenyezi Mungu kisha kupangia kwamba wewe utapata 20,000, wewe mwenyewe unaweza ukaigeuza ile ikawa haramu kwa matendo yako. Siku moja Saidina Ali karamallahu wajhahu anatembea katika farasi wake katika mji ambao si Madina, ni mgeni. Farasi yule kafungwa tandiko ambalo yeye alikuwa amepewa zawadi, lina thamani.
Alipofika kwenye sehemu ya msikiti akamwachia mtu, akamwambia tafadhali yake niangalizie farasi wangu, ninaingia kuswali. Akamwachia bwana mkubwa yule farasi, akaingia kuswali. Alipotoka anawaza yeye mwenyewe kichwani kwake, anawaza, huyu bwana kwa kunilindia farasi wangu nitampa dirhamu 2 kama zawadi. Kwa kunilindia farasi wangu atapata dirhamu 2 kama zawadi. Anafika anamkuta farasi yuko tupu, tandiko limeshakwenda. Akaona sina budi, akaenda zake sokoni ili akanunue tandiko jingine. Anafika sokoni anamkuta yule bwana mkubwa analinadi kwa dirhamu 2. Sallu ala nabii. Zile zile alizokuwa amepangiwa na Allah kuzipata, hizo hizo badala kuzisubiri apewe za halali, kaenda kuziharamisha. Na ndivyo tunavyoishi, haraka ya maisha, mpaka tunafikia mahala tunaingia kwenye mambo ambayo sisi wenyewe tunayaita dili, kumbe tunaenda kula haramu. Na ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna idhamil jazai ma'a idhamil balai, malipo makubwa sana kuyapata mtu yanaendana pamoja na mabalaa makubwa. Ukipata balaa ukasubiri, ukasubiri, ukajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyelileta na Mungu ataliondoa, ukawa na subira, ukafanya ihtisabu kwa Mwenyezi Mungu, basi ajira yake ni kubwa sana. Lakini ikiwa unafikwa na balaa alafu wewe mwenyewe ukakaa ukafikiri ukaona hii si bure, pana mkono wa mtu, hii si bure kabisa, haiwezekani. Yaani gari nimeitoa gereji jana, leo inaamka napiga start engine inapasuka. La, hapana, si bure. Unaanza kuwatafuta watu ubaya, unaanza kuingia kwenye shirki, unaingia kwenye matatizo ambayo pengine ungefanya subira, Mwenyezi Mungu angekupa kilichokuwa bora zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweke katika akili zetu kwamba dunia hii si mahala pa starehe. Dunia hii Mwenyezi Mungu katuahidi kwamba atatujaribu kwa kila namna, atatujaribu kwa kila namna. Alafu sisi kama tutasubiri tutayakuta malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu atakapokuwa ameturidhia, basi atatuondoa katika dhiki za maisha. Ndugu zangu, kuna watu wanafikiri kwamba utulivu wa nafsi na akili, utulivu wa nafsi na akili unaletwa na pesa au mali au mtu kuwa na miliki. Hapana. Siri ya utulivu wa nafsi iko kwenye uchamungu. Na ndio maana Mtume akasema, ajabu amri ya mu'min, ajabu anafikwa na mabalaa, anasubiri, anapata ujira kwa Mwenyezi Mungu, anapata neema kubwa, anamshukuru Mwenyezi Mungu, anapata ajira kwa kushukuru, na Mwenyezi Mungu anamzidishia zile neema. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidannakum, na mkinishukuru nitakuzidishieni. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo anasema, wa qalilan min ibadi yashkur, na wachache sana miongoni mwa waja wangu ni wenye kushukuru. Ndugu zangu, dunia hatujafika, tuko safarini. Tumewekwa hapa ili tujiandae kwenda kwenye safari ambayo sisi tunapaswa tuchukue zawadi. Kwa hivyo hapa tujitahidi kuchuma ili tuondoke na zawadi ya kutosha katika hiyo safari tunayokwenda. Anasema msemaji, safari ba'idun wa zadi lan yuballighani wa quwwati dha'fat wal mautu yatlubuni wa li baqaya dhunubi lastu a'lamuha fallahu ya'lamuha fi sirri wal alan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله Imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, ad-dunya fanaun, laisa lid-dunya thubut. Anasema msemaji, innama ad-dunya fanaun, hakika dunia ni kitu cha kupotea. Laisa lid-dunya thubut, dunia haiwezi ikasimama imara. Innama ad-dunya kabaitin nasajathu al-ankabut, hakika ya dunia ni kama ile nyumba anayoijenga buibui. Kama ina uimara ile, basi na dunia nayo itakuwa imara. Lakini tujue ya kwamba tunatakiwa sisi tuweke mambo yetu, tumkabidhi Allah mambo yetu. Wa ufawidhu amri ila Allah, na kwa hakika nimeyaweka mambo yangu kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu basirun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona vizuri sana waja wake. Watawakkal ala Allah, na tutawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi, wakafa billahi wakila, anatosha kabisa Mwenyezi Mungu kuwa wakili. Lakini tunatakiwa nini? Tujiegemeze kwake ili tuipate nusra yake. Tujiegemeze kwake ili tuupate kuwa pamoja naye. Tusubiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mtu aliyemwahidi mambo makubwa kama zaidi kama anayesubiri. Aliposema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Nini unachokitaka wewe zaidi ya kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu? Aliyefunga saumu atalipwa kwa mujibu wa saumu zake. Aliyeswali akatenda mema atalipwa kwa mujibu wa mema alionayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba atammiminia malipo yule mwenye kusubiri. Na ndio maana akasema wabashiri sabirin, na wape bishara njema wale wenye kusubiri. Kwa hivyo ndugu zangu, tuhusiane kuwa na subira. Dunia hii tunapita, tutengeneze akhera yetu, ndiyo itakayodumu. Dunia hii ndugu zangu ni kama vile nyumba ya buibui, haina nguvu ya kusimama ikazuia, haiwezekani. Na kama sisi tuliomo katika dunia tumekalia kitu kibovu kama hicho, vipi sisi tunanusurika? Kwa nini uhangaike ukamfanyia ubaya ndugu yako kwa ajili ya dunia? Kwa nini uhangaike ukamfanyie fitna ndugu yako Muislamu kwa sababu ya dunia? Kwa nini uhangaike umfanyie machafu katika uchawi na kumharibia maisha yake ndugu yako Muislamu, na wakati unajua dunia inapita tu hii? Kesho itakapofika wewe utaenda kusema nini mbele ya Allah? Wangapi waliopita walikuwa na uwezo? Tumepewa mifano katika Qur'an. Lakini sisi wanadamu hatujifunzi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuonyesha. Ndugu zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba sisi tupo katika kuti bovu, siku yoyote litavunjika. Huwezi ukajenga kitu ambacho wewe mwenyewe unajua unajenga. Huwezi ukajenga nyumba kwenye hewa. Unapojaribu kuitengeneza dunia yako iwe pepo, ni sawa sawa na kujenga nyumba ambayo utaijenga sehemu ambayo haina uimara. Kwa hivyo tuitengenezeni akhera yetu yenye kudumu, tuiogope dunia ambayo itapotea siku moja. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu tabaraka wa ta'ala bis salati was salami alayhi, haythu qala azzan qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد، يا من هو كل يوم في أمر جديد، اللهم أخرجنا من حلق الضيق إلى أوسع الطريق. اللهم بك ندفع ما نطيق وما لا نطيق. يا شفيق يا رفيق، اشفق بنا وبكل مبتلي ومريض. اللهم إن الأمر أمرك، والخلق خلقك، والقضاء قضاؤك. اللهم إننا فوضنا أمرنا إليك، اللهم إننا فوضنا أمرنا إليك، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.